Inauma sana, ni machungu tena yasiyokuwa na kifani. Ni nani atakayemfariji Rigathi Gachagua? Ni nani atakayemtetea Rigathi Gachagua? Nani atakayesimama na yeye katika hali hii yake mgumu? Ataiambia nini familia yake? Atawaambia nini watoto wake? Hakika ni nini kilichotokea kwake? Yeye amesimama kidete mpaka pale mwisho alipofika na kukosa matumaini, kabidi kukimbishwa hospitalini kwa sababu ya hali yake. Sikilize Rigathi Gachagua kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu. Inatupasa kukumbuka ya kwamba uongozi si rahisi, lakini ina umuhimu pakubwa. Tuko pamoja na wewe katika kupigania maadili ya uwazi, ukweli na maendeleo. Usikate tamaa, tutashinda pamoja. Pamoja na wewe tunapaswa kuwa na sauti ya matumaini. Kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu tunakutakia heri njema. Kumbuka ya kwamba usikate tamaa, tutashinda pamoja. Tunakuombea na tunatumaini kwamba kwa msaada wa Mwenyezi Mungu utapata nguvu na kuendelea mbele. Katika nyakati hizi tukumbushane kwamba licha ya majaribu kuna matumaini mbele. Tuendelee kushikamana, kutenda kwa pamoja na kujenga mustakabali bora wa Kenya. Usiwe na wasiwasi, uko katika mioyo yetu na tunajivunia kuwa na kiongozi kama wewe. Sikiliza Rigathi Gachagua kutoka kwetu, tunatamani hakika tungekukumbatia, lakini licha ya changamoto ambazo napitia kwenye maisha yako, tunajua jinsi ambavyo familia yako inahisi. Kutoka kwetu tunakupenda sana, tunakutambua Rigathi Gachagua. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima bila shaka itafurahia kwa sababu yetu. Shukrani. Kumbuka.